Qala adhantum lahu, amantum lahu, kasema mnamuamini Musa, kabla an adhana lakum, kabla sijakupeni idhni. Innahu, hakika Musa yaonekana, lakabirukum alladhi, ndiyo mkubwa wenu ambaye allamakum sihra, kakufundisheni nyinyi, mmesoma kwake uchawi. Kwa hiyo hapa sasa kinachotokea hapa kwa fadhiha mlionifanyia, fala uqati'anna aydiyakum, mimi nimekula hasara, nikutafuteni mmekuteni kwa gharama huko, na kata mtakata mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafi, tofauti tofauti, halafu wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na kusulubuni kwenye vigogo vya mitende, wala taalamunna, hapo ndio mtajua ayuna, ni yupi katika sisi Mungu wa Musa na mimi, ashaddu adhaba, mwenye adhabu kali zaidi, wa abka, na adhabu endelevu. We yako endelevu bwana. Kala Firaun, akasema Firauna munkiran ala sahara, akiwakemea wanga wake, au munkira, akikataa kabisa, ala sahara, kuwakatalia wanga, imanuhum, zile imani zao walizoamini, wa mutawaidan, na katika hali ya kuwatishia amani, kuwakemea. Akasema hal amantum bi Musa, mnamuamini Musa, kabla an adhana lakum bidhalika, kabla sijakuruhusuni kwa hilo. Inna Musa, hakika Musa, lahuwa raisukum, ndiyo kiongozi wenu yaonekana. Ayuha sahara, enyi wanga, inaonekana Musa ndiyo kiongozi wenu, alladhi allamakum sihra, ambaye kakufundisheni uchawi. Fala uqati'anna min kulli wahidi, nitamkata kila mmoja, minkum, miongoni mwenu, rijlan, mguu mmoja, wa yadan, na mkono, mukhalifan, tena tofauti, baina jihataihima, kati ya pembe zake mbili, kata huku na kata huku. Wala usallibanna abdanakum, na nitaisulubu miili yenu, ala judhu'i nakhli, kwenye vigogo vya mitende, hata tamutu, mpaka mjifie huko. Watakunu ibra, ili iwe ni mazingatio, iwe funzo, lighairikum, kwa wengine wasiokuwa nyinyi. Wala taalamuna, na mtajua, inda dhalika, wakati huo, ayuna aqwa adhaba, ni nani mwenye adhabu kali zaidi, wa adwamu, na yenye kudumu, ana mimi au Rabbu Musa, au Mungu wa Musa, mtajua hapo. Kala Firauna, akasema Firauna munkiran, hali ya kukataa, ala sahara, kuwakatalia wanga, imanuhum, imani zao, wa mutawaidan, na katika hali ya kuwatisha na kuwakemea. Hal amantum bi Musa, hivi mnakwenda kumuamini Musa, kabla an adhana lakum bidhalika, kabla sijakuruhusuni, yani anawacha kwa maana wengine pale wasijiamini, kabla sijakuruhusuni kufanya hilo. Inna Musa, hakika Musa, lahu wa raisukum, ndiyo kiongozi wenu inaonekana, ayuha sahara, yenye wanga, alladhi allamakum sihra, ambaye kakufundisheni uchawi. Fala uqatti'anna min kulli wahidi, nitakata kwa kila mmoja, minkum, miongoni mwenu, rijlan wa yada, mtakata mguu mmoja na mkono mmoja, mukhalifan, tofauti, baina ajhitahima, kati ya pande zake mbili, nikikata mkono huku na kata mguu pande mwingine. Wala usallibanna abdanakum, nitasulubu miili yenu, ala judhu'i nakhli, kwenye vigogo vya mitende, hata tamutu, mpaka mjifie mbali huko. Watakunu ibra, na iwe ni funzo, lighairikum, kwa wasiokuwa nyinyi. Wala taalamunna inda dhalika, mutajua wakati huo, ayuna aqwa adhaba, ni yupi mwenye adhabu kali, wa adwamu, na yenye kudumu, ana mimi au Rabbu Musa, au Mungu wa Musa, mtajua hapo. Qalu, wanga wakajibu tu, lan nu'thiraka, bwana mkubwa, hatukuchagui wewe. Maana hapa umetupa tuchague, si ndio? Kwamba we ni Mungu una adhabu kali, utatuadhibu sana, na kuna Mungu mwingine wa Musa ambaye tushaona mambo yake. Sasa unatukemea hivi kwamba tuathirike na maneno yako, tuseme bwana mkubwa tumekoma, twakufuata wewe. Lan nu'thiraka, sisi hatuathiriki na wewe, kwa maana hatukuchagui kukufuata, tumekukataa, tumekukataa. Ulituburuza ulikotuburuza. Hapa lan nu'thiraka, hatuwezi kukuchagua wewe tukakufata wewe, ala ma jaana, kutokana na haya yaliyotujia. Tushatujiwa ubainifu, tushaona, yaani tukuchagua tukufata, hata hatufanyi hicho kitu. Lan nu'thiraka ala ma jaana, ala ma jaana, hatuwezi sisi kuathirika na kukuchagua wewe juu ya hichi ambacho kimetujia, ushahidi tumeupata, ushatujia kwamba wewe sio Mungu na yuko Mungu kweli. Min albayinati, katika ubainifu.
Walladhi fatarana. Hapa maulama wamefasiri aina mbili, wengine wakasema hii ni atfu bayani, imekuja kuatifiwa kwa kuweka wazi, kwa maana hatukuchagui wewe ala ma jaana, kwa haya ambayo yeshatujia min albayinati, walladhi fatarana, na vile vile hatuwezi kukuchagua wewe kutokana na yule ambaye katuumba, tumuache yeye tukufate wewe, hatukuchagui. Atfu bayani. Wengine wakasema hii ni kasam, ni kiapo, yani walisema lan nu'thiraka ala ma jaana min alhaqi, hatukuchagui wewe kwa hichi ambacho kimeshatujia min albayinati, katika bayani tushaona wazi, hatuwezi kukuchagua. Walladhi fatarana, twaapa na yule aliyetuumba sisi kwamba hatuwezi kukuchagua wewe. Na kama ndio umetuuliza kwamba tutajua nani mwenye adhabu kali ya kubakia, tutakujibu hili: faqdhi ma anta qadhi, amua utakaloamua, hatukuchagui tena wewe. Utakata mikono, sio utakata miguu, ndio watu tisha sana manake. Na hawa kweli wametubia eh? Kweli kweli. Hatisha wewe wakubali hivyo? Yaani wewe bonge la mwanga hapa hatuopishe mbali eh? Alafu jamaa atakakukata mikono na miguu vipi? Tihani eh? Mara wasema vimwanga vangu si ninavyo hapa hapa, sija si wamekuja navyo pale pale. Au sio? Sema utaka tukata miguu, ngoja tukuanze wewe ya kwako. Lakini weshatubia, hawezi kufanya mambo ya kichawi. Wakamwambia tufaqdhi ma anta qadhi. Maana kuna kisa kimoja, lakini sadiki ukipenda, lakini kina ibra eh? Sio kabisa kitabu gani? Ni kisa tu. Nasemekana kuna siku kuna mzee mmoja katika hao wangawanga hao alifanya makosa katika mji, ikabidi wakatumwa askari wakamkamate. Msiniulize mji gani eh? Ni katika ibra. Walipotumwa wakamkamata, wamekwenda kwake, wakaambiwa mzee kaenda kondeni. Kondeni wapi? Wakafahamishwa. Walipokwenda mzee analima. Mzee, tumekuja bwana hapa, uko chini ya ulinzi, tunataka sisi ni askari, tunataka utufate, tii sheria pasi na kushurutishwa. Akaambia sawa, lakini kwanza kuleni madafu. Minazi akaunamisha mnazi ukainama, kuleni madafu kwanza alafu taondoka. Mnazi umeinama, bwana, chumeni madafu kwanza tule, tunaondoka. Shehe, unafanyaje? Anasema la, huyo mzee mtihani. Wewe hata kama ni askari hapo wamchukue, mwambie mzee basi bwana. Sasa hawa wanatishiwa watauawa. Walikuwa na uwezo wa kichawichawi na wao kumuonyesha Firauna kabla hajafanya la kwake. Lakini hawawezi tena kufanya mambo ya nini? Ya kichawi. Weshatubia. Weshaona kwamba huku tunakotoka siko. Wametubia kweli. Wanamwambia faqdhi ma anta qadhi, amua bwana utakachoamua. Utakachotuamulia wewe tuamulie tu. Inama, si vinginevyo, hakuna vingine. Takdhi fil hayati dunia, we maamuzi yako ni hapa duniani tu. Tukitoka hapa we huna maamuzi. We hapa duniani sawa, watasema kamata huyo, kata mguu, watu watatekeleza, lakini amri yako inatekelezeka hapa wewe duniani tu, muda ambao wewe uko katika mamlaka. Takdhi fil hayati dunia, we utaamua na kuhukumu kile katika maisha ya dunia tu ndio unapitisha ya kwako. Hadhi alhayati dunia. Qalu lan nu'thiraka, wakasema sisi hatuathiriki na wewe kukuchagua wewe, ala ma jaana, juu ya haya ambayo yashatujia kuyaona, min albayinati, katika ubainifu tushaona kwamba haki iko huku, tuache haki tukufuate na wewe. Walladhi fatarana, twaapa na yule aliyetuumba hatuwezi kukuchagua. Au walladhi fatarana, hatuwezi kukuchagua wewe na yule ambaye katuumba tumeshamuona wasi wazi kwamba kumbe yeye yuko kwa Musa. We kama watakaamua mambo kwetu, faqdhi, amua tu, ma anta qadhi, unachoamua kuamua amua. Na ijua kwamba innama takdhi, wanampa darasa mawaidha eh? Wakampa innama takdhi, jua kwamba wewe una maamuzi fi hadhihi alhayati dunia, kwenye haya tu maisha ya dunia ndio unaamua, fanyeni hivi, ukipitisha linakubaliwa. Lakini kuna siku wewe utakuwa naye ni wenye kupitishiwa maamuzi vile vile. Qala sahara, wakasema wanga, Hawasemi kama adhana tayari. Sheikh bado adhana au shapita? Shapita eh? Qala saharatu li Firaun, wakasema wanga kumwambia Firaun, lan nufadhila tibaaka, hatufadhilishi kukufuata wewe ya Firaun, e Firaun, ala tibai ma jaana, kuliko kufuata kile kilichotujia min alayati alwadihati, kutokana na aya na dalili za wazi. Walan nufadhilaka, na pia hatutokufadhilisha wewe ala Allah, dhidi ya Allah alladhi khalaqana, ambaye katuumba sisi. Fasna ma anta sani'un, fanya ambacho unaamua kufanya bila kutufanyia sisi. Ma laka sultanun alaina, huna wewe uwezo kwetu, illa fi hadhihi alhayati dunya fania, ila wewe una uwezo kwenye maisha haya yenye kumalizika hapa. Una uwezo, unaweza ukatuadhibu ukatutesa, utaweza kututese tu, lakini wasayazulu sultanuka, kuna siku utawala wako utaondoka na wewe utakuwa ni mwenye kuhukumiwa. Qala sahara li Firauna, wakasema wanga kumwambia Firauna, lan nufadhila, hatutokufadhilisha wewe tiba, hatutofadhilisha tibaaka, kufuata wewe huku hatukuoni kwamba kuna fadhila, hatukufanyi hivyo ya Firaun. Ala tibai ma jaana, yani tufadhilishe kukufuata wewe kuliko kufuata ma jaana, kile ambacho kishatujia, minal ayati alwadihati, katika dalili za wazi. Hatuwezi kufanya hilo. Lakini pia walan nufadhilaka ala Allah, hatutokufanya wewe ndiyo mkubwa na ndo mtukufu dhidi ya Allah alladhi khalaqana, ambaye katuumba na tushaona ukweli wake. Fasna ma anta sani'un, fanya kile unachotaka kufanya bina kwetu. Malaka sultanun alaina, huna wewe utawala kwetu, illa fi hadhihi alhayati dunia, ila wewe una utawala, watutawala hapa duniani. Sawa, umepewa utawala, lakini angalia vizuri kwamba sawa, umepewa utawala, utatuadhibu, utatufanya hivi, una utawala hapa tu. Wasayazulu sultanuka, utakuja kuondoka siku moja utawala wako. Wakaendelea kumpa darasa mwana Firauni, wakaambia inna amanna, bwana mkubwa, si tushaamini bwana we, amanna bi rabbina, tumeshamuamini Mola wetu. Lengo la kumuamini liyaghfira lana khatayana, atusamehe khatia zetu, makosa tushakosa, tushakwanga sana. Kwa hiyo tunaamini ili atusamehe makosa yetu. Liyaghfira lana khatayana, huwezi kutushughulisha wewe, atusamehe makosa yetu. Wama, na pia atusamehe na makosa ambayo akarahtana, ambayo wewe umetulazimisha kuja kufanya hapa. Umetupa mapesa eti tulazimike tufanye uchawi hapa kwa ajili ya kupambana na haki ya Allah. Umetukosea sana Firauna. Kwa tunataka msamaha kwa yote haya, kwa yale tuliyofanya wenyewe kwa khiari zetu na yale ambayo akarahtana, wewe umetutoza nguvu kufanya. Umetutoza nguvu tu sisi hapa kuja kufanya haya. Inasemekana katika hao kulikuwa na vijana 40 ambao Firauna aliwachagua vijana 40 wenye akili nzuri sana, aliwapeleka katika kwenda kusomeshwa uchawi. Tena akatoa gharama kubwa, akatoa amri kwamba wafundishwe yale mambo ambayo wanga wote hawafundishwi. Walikuwemo na wao pia walikuwemo katika kumuamini Musa alayhi salam. Wote wamempiga chenga, wamemkataa, lakini na wao walichezea sulubu. Inna amanna bi rabbina, hakika sisi tumemwamini Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, ili atusamehe makosa yetu tuliyokwisha kukwanga sana huko nyuma. Wama akrahtana, pia atusamehe na makosa ambayo wewe umetulazimisha hapa, alaihi, juu yake, minasiri, katika kufanya uchawi. Sisi twafanya uchawi, kumbe twapambana na Mungu bwana. Wallahu khairun wa abqa. Kama ulituuliza tutajua nani aliyekuwa mbora, basi tunakujibu wallahu khairun wa abqa, Allah ndiye mbora na ndiye wenye kubakia. Kule si aliuliza wala taalamuna ashaddu adhabun wa abqa, mutakuja kumjua nani aliyekuwa mkali wa kuadhibu na wenye kubakia. Sema Allahu khairun wa abqa. Allah, we utaadhibu, ukishaadhibu kubwa, adhabu zako zikiwa kubwa, si mtu anakufa tu. Mateso akishoka makubwa, mtu anakufa tu, ndio kubwa. Wewe utaadhibu mpaka utaua, ukishaua tena waadhibu tena.
Yameisha. Lakini Allah anaadhibu, hufi wala huko hai. Kwa hiyo Allah ndiyo abqa, ndio endelevu mambo yake. Ikiwa ni neema kwake ni abqa, ikiwa ni adhabu ni abqa. Sio za kwako. We utaadhibu tu hapa hapa duniani, mara pengine waniadhibu mie, waniua, waua na wapili watatu, na wewe kesho kutwa unasikia na wewe jamani, yuko wapi Saint Emmanuel huko? Si ndio jamani? Hospitali fulani pengine katika sehemu nchi za mbali, si wanakuwa na watu na uwezo wao. Wanakuwa mara nyingi hawapelekwi hapa hapa, eti wale wanakwenda nje huko. Utaletwa kwenye tusi tu, iko siku na wewe. Takudhi fi hayati dunia, na utawala hapa tu katika maisha ya dunia. Inna amanna bi rabbina, si tushamuamini kwa. Amanna bi rabbina, tumemwamini Mola wetu kwa lengo gani? Rajaa an yamhu, tunataraji atufutie anna sisi maasina, maasi yetu, asalifa, masati maasi yetu yaliyotangulia, min alkufri, katika kufuru, wa ghairu na mengineo. Wayamhu anna, na atufutie sisi dhamba sihiri, dhambi za uchawi, alladhi ajbartana, ambazo umetulazimisha, ala taallumihi, juu ya kwenda tukajifunze, tumekwenda kujifunza kwa kulipia wewe, wa mumarasatihi, na katika kufanya kwake uchawi huo, wa mughalabati Musa bihi, na kutaka eti kumshinde Musa kwa kupitia uchawi huo umetulazimisha. Twaomba msamaha kwa Allah. Wallahu khairun jazaa, Allah ndiyo mbora wa kulipa, mimma wa'adtana bihi, katika kile ambacho, kuliko kile ambacho umetuahidi ukatutishia kwamba nitakukateni, we utakata nini bwana? Allah ndio anaadhibu. Wa adwa adhaba, na ndio mwenye adhabu ya kudumu, mimma tawaadna bi, kuliko hicho ulichotutishia nacho, min aladhabi, katika mateso. Wewe unakutesa, utatutesa tu hapa kidogo, tukishakufa basi, alafu nasubiriwa kule, tunakwenda kule akhera, tunakula wali na wali kwa mrija, au sio jamani? Soda kwa umma. Unamsubiri mtu sikisha kudhulumu. Kubwa unabeba tu jukumu basi, unamuondoa mtu umemtesa, alafu anakusubiri. Ile dhulma inakuwa haijapita bure, ile inalipwa. Utakwenda kuona wewe uko mbele. Inna amanna bi rabbina rajaan yamhu anna, tumemwamini Mola wetu tukutaraji atufutie sisi maasina, maasi yetu, asalifa yaliyopita, min alkufri wal ghairu, katika kufuru na mengineo, tushakufuru sana huko nyuma. Wayamhu anna, na atufutie sisi dhamba sihiri, dhambi za kichawi, makosa ya kichawi, alladhi ajbartana, ambayo wewe umetutoza nguvu, ala taallumi, kwenda kusoma uchawi huo, wa mumarasati, na kuja kuufanyia kazi hapa, wa mughalabati Musa bihi, na ili tuje tushindane na Musa kwa uchawi huo. Wallahu khairun jazaa, Allah ndiyo mzuri aliyembora wa kulipa, mimma wa'adtana bi, kuliko hicho wewe umetuahidi. Sio umetuahidi tukupeni vyeo, si aliwaahidi akasema mie la minal mukarrabun. Sasa ulichotuahidi kwamba utatupa vyeo hivyo, siku hiyo unanitia chooni, waniapisha tu kwamba huyu waziri leo, waziri unaapisha, kesho nakufa. Aliwaahidi vyeo akamwambia la. Kwa hiyo anasema Allah ndiyo mzuri wa kulipa kuliko hivyo ulivyotuahidi wewe kwamba utatupa vyeo. Ushaonyeshwa eti wanavyopewa kule na Allah pale aliposujudu, Mimma tawada bihi wa adwamu, na vya Allah ndiyo vyenye kudumu, adhabu zake zinadumu, mimma tawaadna bihi, kuliko hiyo adhabu wewe umetutishia nayo, min aladhabi, katika mateso uliotuahidi wewe umetutishia, hayo ni ya kupita tu. Kwa sababu wachawi jamani wamekuwa mashekhe watu wa mawaidha, Wanampa mawaidha Firauni, lakini wapewe mawaidha sasa sie. Anaambiwa innahu, hakika man yaati rabbahu mujrima. Sie tunaamini kwa sababu man yaati rabbahu mujrima, yule atakayemjia Mola wake akiwa muovu, fa inna lahu, hakika atapata yeye jahannama, ataingizwa kwenye moto, tena kwenye moto la yamutu fiha wala yahya, hafi wala hayuko hai. We ukituadhibu adhabu zikiwa kali, mtu afleti hajijui, keshaondoka roho, we waliadhibu mwili baadaye unakwenda kulifukia tu basi. Lakini huko kwa Allah, innahu, hakika man yaati rabbahu mujrima, atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ni muovu, Fa inna lahu jahannam, hakika atapata moto wa jahannam. Tena la yamutu fiha, hafi kwenye moto, wala yahya, wala hana uhai. Yani mtu hafi akapumua, wala uhai hana. Na hata wakiomba kufa hakuna kufa, wala sio kama huku pengine utatafuta jisu ujichome ili ujifie mbali, shida ikishakuwa kubwa. Hakuna.
ولقد علموا لمن اشتراه.
Ma lahu fil akhirati min khalaq. Inna sha'na wal hasil, hakika habari ilivyo, wal hasil, na kitakachotokea ni kwamba anna man yati rabbahu, atakemjia Mola wake yaumul qiyama, siku ya kiyama, kafira bihi, amemkufuru, fa inna lahu nara jahannam, atapata moto jahannam, yadkhuluha, atauingia, makithan fiha abada, atakaa humo milele, la yamutu fiha, hatokufa humo, fayastarih, akapata kupumzika, min adhabiha, na adhabu yake, wala yahya hayatan tayyiba, wala hatokuwa na uhai ule mzuri wa kujisikia mimi niko kwenye maisha. Lakini waman yaatihi mu'mina, ambaye atamjia Allah akiwa ni muumini. Firauni yani uhakikishe kwamba kapigwa na butwa, sio maskhara, mpaka mawaidha haya apewa, yeye bado katulia tu, maana la kufanya halijui, hamuamini mtu. Hawa kawachukua kwa kuwaamini, wamekuja kumsuta pale. Sasa anajua hapa nafanyaje, lazima umiza kichwa, nini nafanya? Maana pengine hata askari nao nikiwaambia, pengine na wao washaamini hao. Kwa hiyo wanga wanaendelea kupiga msumari tu, wanampiga darsa, wanamwambia waman yatihi mu'mina, na yule ambaye atamjia Allah hali ya kuwa ni muumini kamuamini, tena kad amila salihati, amefanya mema, faulaika lahumud darajatul ula, hao watakuwa na pepo za daraja za juu kabisa. Na Mtume sana anasema inna fil jannati mi'ata daraja, peponi kuna daraja 100. Wa fi kulli darajatin ma baina as-samai wal ard, kila daraja moja ni sawasawa kutoka hapa ardhini mpaka mbinguni, mpaka 100 hizo. Allah anasema wale watakaomwendea Allah wakiwa ni wamemuamini, tena kadi amila salihati, wamefanya mema, falahumud darajatul ula, watapata daraja za juu kabisa. Wanachokusudia kwamba si wataka kutuua, wanajua sisi tunakufa mashahidi, na miongoni mwa daraja kubwa kabisa basi ni daraja ya mashahidi. Ukitoka daraja ya mashahidi kuna daraja moja tu juu ambayo ni ya Mtume sala Firdausi nuzula. Kwa hiyo wao wanasema sisi tushachagua hiyo daraja, si washaonyeshwa? Waman yaatihi mu'mina, atakayemjia Allah hali ya kuwa ni mwenye kumwamini, tena kadi amila salihati, si imani tu, lazima iwe imefanywa matendo mema, ametenda mema, falahumud darajatul ula, hawa watapata daraja za juu zaidi. Waman yati rabbahu yawma alqiyama, atakayemjia Mola wake siku ya Kiyama, mu'minan bihi, hali ya kuwa amemuamini, kad amila al-a'mala salihati, amefanya matendo mema, faulaika almawsufuna, hao waliosifika bitilka sifati, kwa sifa hizo aladhima tukufu, lahum manazilu arrafi'a, watakuwa na daraja za juu, wadarajatu alulia, na vyeo vya juu kabisa. Waman yati rabbahu yawma alqiyama, atakemjia Mola wake siku ya Kiyama, mu'minan bihi, aliyakuwa kamuamini, kad amila al-a'mala salihati, akiwa amefanya matendo mema, fa ulaika almawsufuna, hao waliosifika au waliojipamba bitilka sifati, kwa sifa hizo alazima tukufu, lahum manazili arrafi'iyya rafi'a, watakuwa na daraja za juu, wadarajati alulia, na vyeo vya juu kabisa. Jannatu, hizo daraja zenyewe ni za pepo, sio daraja hizi za maji za unazopita ukavuka maji. Jannatu, daraja zenyewe ni pepo, daraja za pepo ambazo adni tukufu tajiri zapita min tahtia, chini ya majumba yake, al-anharu, yapita mito, khalidina fiha, watakaa milele. Wadhalika jazaa'u man tazakka, na hayo ndiyo malipo atalipwa kila yule man tazakka, aliyejitoharisha akajisafisha kwa Mola wake, akawa hana kitu shirki, hana kitu maasi, amesafika, malipo yake ni hayo.
Jannatun adni, watalipwa pepo zilizokuwa tukufu, tajiri zenye kupita, min tahti al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Wadhalika, na malipo hayo, jazau, watalipwa man, kila ambaye tazakka, alijitakasa kwa Mola wake. Tilka darajatu, hizo daraja zilizotajwa, hiya jannatu, ni pepo, ikama, pepo ambazo zitakaliwa na watu, tajiri al-anharu, zinapita mito, min tahti kusuriha, chini ya makasri yake, makithina fiha abada, watakaa humo milele. Wadhalika aljazau almadhkuru, na hayo malipo yaliyotajwa, jazau kulli man tatahhara, ni malipo ya kulipwa kila aliyejitoharisha, min alkufri wal maasi, aliyejitoharisha na kufuru na maasi, basi malipo ni hayo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, la yafuzu wala yanju sahiru, hafaulu wala haokoki mwanga, haithu ata, popote anapokwenda, min al-ardhi, katika nchi au katika ardhi, au haithu ikhtala, au popote atakavyofanya mbinu zake, basi hawezi kufanikiwa. Mwache afanye vimwanga, hafanikiwi. Akijitahidi wewe umemkamata Allah, mara wakutaka dondoka juu ya bati. Wala yahsulu maksuduhu, na hawezi kufika malengo yake, bisihiri, kwa uchawi, khaira, hawezi kupata khairi, khairan kana au sharra, iwe ni la khairi iwe ni shari, hapati. Hata lile la shari, lile analolitaka kulifanya kukufanyia wewe husda, hawezi kufanikiwa. Na hata akitaka kufanya la khairi hawezi, kwa sababu yeye ni mkorofi. Akitaka afikie lazima atoke kwenye uchawi, na jambo ambalo tulivyosema si wengi wanakubali kutubia hiyo kazi. Lakini ndio tunaambiwa hapa kwamba jamani, tubieni, hata kama utauliwa usije ukachukulia kama watu wengine. Maana kuna watu ni wajinga kiasi gani, mtu analewa, yani kalewa kweli kweli mpaka kashaharibikiwa na mwili wake, anakwenda hospitali akutana na daktari mjinga mwingine, na huyu daktari naye mjinga amwambia, wewe pombe ilivyokuzoea wewe itabidi usiache tena, itabidi kila siku upate pate kidogo, yani wewe ukiacha ndo wafa, si bora aache afe. Tena akirudi huku aendelea kupiga maji. Ukimwambia shekhe, anasema daktari kamwambia mie bwana nikiacha nafa. We acha ufe, utubie kwa Allah, uwe umekufa kwa sababu ya kutubia. Ati unasema kwa sababu mie nikiacha nafa, sasa ndio uendelee kumwasi Allah. Sasa ndo wachawi vile vile, najua mie nikiacha uchawi nauliwa. Acha wakuue, toka kwenye hiyo kazi, mrejee Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa daraja za juu na wewe kama alivyowapa hawa, ikiwa utakuwa kweli umeamua kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuadhibu, watakutesa, lakini chukua kama vile walivyosema kwamba watakutesa hapa tu, tena watatesa mwili tu, basi pale ukishakufa basi. Lakini unasema watanihangaisha. Kuhangaisha ndo nini? Huko ndo kwenye mahangaisho makubwa. Kwa la yafuzu, hawezi kufuzu, wala yanju, hawezi kuokoka sahir mwanga, haithu ata min al-ardhi, popote atakapokwenda katika nchi, atoke nchi hii aende pengine, hakuna mafanikio. Au haithu ikhtala, au lolote pale atakapofanya mbinu zake za kichawi hatofanikiwa. Wala yahsulu maksudahu, hatofikia malengo yake, bisihri, kwa kutumia uchawi, khairan kana au sharra, iwe hilo kakusudia khairi au shari. Pili, al-imanu yasna'u al-mu'jizat. Jamani, imani inatengeneza miujiza. Imani inatengeneza miujiza. Maana ile imani ya wanga walipoamini ile ni miujiza, sio maskhara. Kwenda kuamini katika hali mazingira kama yale magumu, na mtu akakubali kufanyiwa lolote, tena anapambana kwa maneno na mtawala, ambaye bwana, amua shekhe, waweza we? Amua utachoamua bwana mkubwa, we utaamua hapa tu, halafu na utakwenda kuamuliwa vile vile. Hii yote imewapelekea wale kuyafanya yale na kukubali kubeba balaa yote ya kuja kuteswa na kuuawa, ni kwa sababu ya imani zao. Imani inafanya jambo kubwa kulifanya jepesi. Sisi hatuna imani, basi utajua kuuliwa, hata kama wauliwa kwenye kupata radhi yao, sema unakuona mkubwa sana. Lakini mwenye imani anaona lile kuuliwa ni jambo dogo tu, madhali anajua nikitoka pale na kwenda kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Imani inapelekea hivyo. Yasnau almu'jizat. Fakad kana imanu sahara, ilikuwa imani ya wanga arsakhu, ilikita sana min aljibali, kuliko mlima. Mlima tunaambiwa kama unavyouona umetokeza juu, basi chini umeenda zaidi. Basi imani za wale wanga zilikwenda chini, yani zilikwenda deep, yani zilitopea sana, hazikuwa hapa ulimini tu. Arsakhu min aljibali. Kwa hiyo fahana alaihim, imani zile zikawadhalilishia wao au zikawawepesishia wao adhaba dunia, yale mateso ya dunia wakaona haya ni kawaida tu. Walam yubalu bitahdidi, wala hawakujali na yale makemeo Firauni ya Firauna kwa sababu ya imani zao. Lakini tatu, daabu tughati, tabia za majeuri madhalimu. Daabu tughati, tabia za majeuri au madhalimu, atahdidi biladhab, tabia zao ni kuwatishia watu mateso tu basi, kwa sababu ajua yeye pale kile anachonacho sicho. Kwa hiyo hana dalili ya kukupa wewe kwamba bwana wewe unavyofanya sivyo, kwa sababu Allah yeye ni kukupa vitisho tu basi. Utaambiwa itashika mkondo wake, sheria itashika mkondo wake, tutakufanya hivi, tutafanya na wakufanya kweli. Kwa hiyo daabu tughati, tabia za hawa majeuri wenye kumadhalimu, atahdidu bil adhabi, ni kuwatishia watu mateso shadidi, tena makali. Wanawatishia li ahli alhaq, kwa watu wenye haki, na si kutishiwa tu, wanafanya hasa. Maana kuna kukutishia tu ikawa basi, wanafanya, wanakutishia halafu watekeleza kile walichokutishia. Kuwafanyia nani? Li ahli alhaqi, kuwafanyia watu walio na haki. Walimaani, lengo lao ni kuwalainisha. Fi dhalika, katika hilo kwamba ulainike, useme mimi siwezi hayo bwana, basi bwana. Tishia adhabu, wanakutesa, lengo lao kukutesa kule wakulainishe ili ukubaliane na wao. Liidhlali walihana, yani wakulainishe ili kwa ajili ya kukudhalilisha. Walihana, si tusemeje, yote yana maana moja hayo, tuseme kudhoofisha eh? Daabu tughati, tabia za majeuri, atahdidu biladhabi shadid, ni kuwatishia watu adhabu kali au mateso makali. Li ahli alhaqi, kwa wale watu wenye haki. Wal imaani fi dhalika, na kuwalainisha kwenye hilo, wawe laini watu wakubaliane. Liidhlali, ili wapate waingie kwenye kudhalilika. Wal ihana, na wawe wao dhalili kwa mabwana wakubwa, wawe wanaburuzo watakao. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize. Naam Sheikh, ushalikumbuka au ushalisahau?
Iko
Ehe.
fikiria hapa mwalimu kwamba darasa iliyopita Allah anasema qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa.
Naam.
Sasa baada ya kutokea hili tukio, manake pamoja sala masujada wamejikunja tu na wakasujudu baada ya kukumbuka haya maneno ya Musa huko nyuma, au manake labda baada ya nani kunong'onezana vile kama kule mwanzo kabla ya kuanza kile tukio, ama kulitokea vipi hapa mpaka na sisi tuna imani kama hii?
Hapana, hawakusujudu kwa sababu ya yale mawaidha ya Musa kwamba jamani, usieleweni sio yale. Ndio maana tukasema hapo kuna majazi zimetumika za hadfu za kuondosha ijaza al-hadf, kwamba kuna baadhi ya maneno Allah kayaondosha kusudi, si kwamba hayafahamiki. Allah haondoshi neno ila kwa sababu kuna dalili ambayo inaonyeshea neno hilo maana yake hivi. Ni kwa sababu walionyeshwa, tuko pamoja eh? Walionyeshwa kupitia elimu zao walizonazo kwamba elimu yao, kwa sababu wale kama ni mawaidha yale wasingeingia kwenye kufanya yale. Huku si washapewa mawaidha na wenyewe washakaa siri wakanong'onezana. Baada ya kunong'onezana walikuja na maamuzi, walisema thumma tu safa, jamani njoni tupange safu tuje kwa pamoja. Kwa hiyo inaonekana yale hayakuwasaidia wao.
Na yangewasaidia wasingekwenda kwenda kurusha tena zile kamba, wengeamini kule kule. Lakini walikwenda wakafanya, kwa sababu huku bado hawajaamini. Lakini baada mpaka wamefanya, kabla hawajafanya walikuwa wako vizuri na wanajiamini kwamba watashinda. Ndio pale walipompa Musa machaguzi yachague, ile ni kwa kibabe kabisa, utaanza tutaanza, tupo eh? Lakini wamejikuta wamefanya, bado hawajaamini, na weshafanya, wanajihisi wao ndio watashinda. Baada ya Musa kufanya alichokifanya, tuko pamoja eh? Ndipo pale sasa walipoanza kuogopa, wakajua hata siku moja hii haiwezekani, kwa sababu wao ni wataalamu wa uchawi. Kwa hiyo wakajua fika kwamba kama ingekuwa hichi kitendo ni cha kichawi, huyu Musa hawezi kutushinda, si tumetumia gia namba, wametumia rivers, wanasema madereva wajua. Kuna wakati mwingine mlima hata namba moja haipandi, inabidi ugeuze kwa rivers. Rivers ndio haishindi, na hapo utakuwa wewe mwenyewe weledi wako tu wa kutazama city mirror. Wanajua wametumia gia ya mwisho mpaka rivers, kuna gia nyingine. Sasa ikiwa wametumia rivers halafu wameshindwa, huyu Musa katumia gia, hakuna gia nyingine zaidi ya hiyo. Ndio maana akajua katumia gia ya Allah tu, hakuna nyingine. Kwa hiyo hawana budi, ilibidi wao wasalimu amri tu, wanyenyekee kwa huyo aliyeumba mbingu na ardhi. Wallahu a'lam. Tayari Sheikh eh? Naam Sheikh.
Mimi na masuala mawili A na B, nataka ufafanuzi kidogo kwamba huyu Firauna, nakumbuka kama sikosei, kwamba aliota kwamba atazaliwa mtoto ambaye atakuja kuondosha utawala wake, na atazaliwa watoto na huyu na hawa Mayahudi waje waondoshe utawala wake
Sio Mayahudi, sema Waisraeli.
na hawa Bani Israeli.
Naam.
Sasa mtoto ndiye huyu, na kashakuja akashadhihirisha yote aliyoyadhihirisha. Sasa bado Firauna alikuwa hajajua ukweli tu kwamba kweli anakwenda mwisho katika kuendea mwisho katika utawala wake, akakusudia nabii kwamba hao wachawi wamekuja kushindana na haki aliyokuja nayo Firauna. Sasa wachawi hawa na wachawi hawa zama zetu, mfano wanaokuja vyuoni, msikitini, kupingana na amri ya Mungu, pengine kuwafanyia ubaya watoto wanaofahamu wenye fahamu mzuri, au kuwafanyia ubaya mashehe ili washindwe kuendeleza dawa. Kuna tofauti gani kati ya wachawi hawa Firauna na wachawi hawa wetu sisi wa zama zetu?
Haya, nikijibu la mwanzo kwamba Firauna alishajua toka zamani, kafasiriwa kwamba atazaliwa mtoto na atakuja kuondosha ufalme, na kesha muona kwamba huyu ndiye mwenyewe, au sio?
Naam.
Kwa nini asikubali tu, au sio? Wanasema Waswahili, bi'sal fatin. Kuna kitu utawala, utawala ni kitu kibaya. Utawala ni kitu kibaya. Wanasema bi'sal fatin, yani ni ubaya sana kukata maziwa. Wamefananisha na mtoto. Mtoto mchanga anaponyonya pale, wakati ananyonya mdogo, ndio mtawala pale akiwa kwenye utawala ni sawa sawa na mtoto yuko kwenye kunyonya. Siku mkifika, ishafika miezi miwili, eti miezi miwili, miaka miwili ishafika, mnaamua baba na mama sasa tumkatishe maziwa, hamlali nyote. Uongo bwana. Mtatafuta biskuti, lakini na hivyo pia hamlali. Basi ndiyo vile vile utawala ulivyo. Mtawala kisha kwenye utawala yeye hutaka aendelee tu na hujipa matumaini, kwa sababu si ana dola. Tuko pamoja eh? Ile dola ndio inampa kiburi zaidi, ajua aweza pambana na lolote. Sasa huyu ukimwambia bwana ondoka, haondoki, yuko tayari atawaua watu wote, lakini yeye hata hajiulizi nitakuja tawala nani, lakini yuko tayari ataua wote ili madarakani asifanyeje, asiondoke. Kwa hiyo Firauna alikuwa ajua kila kitu. Tena alikuwa Firauna ajua kwamba huyu Musa si mchawi, ni mtume. Allah kasema kwenye Qur'ani, anasema wastaikanatha wajahadu biha wastaikanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, au kama qala Allah. Anasema ya nafsi zao zilikuwa na yakini Wajua fika kwamba huyu ni mtu wa haki na yuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini zao, nafsi zao zililithibitisha hilo, lakini walikataa, wajahadu biha, walipinga tu kwa sababu ya uluwa tu, ule ukubwa shekhe, kwamba tena mie niwe chini nilipe kodi, pengine sasa hivi silipi kodi shekhe, si ndio? Kwa hiyo ule utawala ndio uliomfanya Firauna yeye aendelee kujipa moyo kwamba atashinda tu, lakini mpaka kajiita Mungu yeye alikuwa ajua kwamba sio Mungu, ni jeuri tu anafanya ili kuwafanya watu azidi kuwa kumwamini yeye awe nao, lakini alikuwa ajua kwamba sio Mungu. Kwa hiyo aliacha kufuata kile ambacho anakijua kwa sababu ya utawala wake na jeuri alionayo. Ama la pili, kwamba wafanana vipi hawa wakule na wahuku wafanana, tutasema wachawi ndio wale wale shekhe. Tupo eh? Wachawi ni wale wale. Mtume anasema al-kufru millatun wahid, kufuru ni mila moja tu na uchawi ni kufuru. Kwa hiyo ni wale wale wakule na wahuku ni wale wale tu shekhe. Tofauti ni sura tu, kwamba pengine wale walikuwa Waarabu, kuna wengine Waswahili, kuna wengine watakuwa hivi. Tofauti ni zile sura zao tu, labda na makazi, kwamba huyu akitoka wapi, lakini kwenye ile jambo wote ndio hao hao. Tuko pamoja? Ndio hao hao shekhe. Na wewe ukijidanganya kwamba unasema unakimbia mwanga popote anapokwenda shekhe, basi kazi yake yafanya tu, wala hawi mgeni kwamba labda atoka hapa kaenda Marekani, atakutana tu na wanga wenzake kule, na wakikutana wajuana kwa alama zao. Tupo eh? Na wataulizana kabisa wapi ikulu ipo, waambiana ikulu iko wapi, nyanja zote atajua tu. Kwa ufupi tunasema mila moja, kufru ni mila moja, wachawi wa zama hizo na sasa na ndio hao.
Lakini wetu waswali, wetu waswali
Na hao pia wakiswali kwa dini zao. Tuko pamoja eh? Na hao pia wakisali vo kwa dini zao. Tuko pamoja? Wakiswali kwa nini? Kwa dini zao. Kila mmoja na dini yake asali na akwambia ana Mungu na amuamini Mungu wake, wala dini yake haimkubalii kufanya hivyo afanyavyo. Kwa hiyo mchawi sio sura, ni vitendo. Wallahu a'lam. Shabibu upo?
Nipo.
Naam.
Swala langu liko kwa aliyehukumiwa na serikali akafungwa kama jela. Kwa hiyo akifa vipi, hukumu iko pale pale, kama ni mwizi, hukumu ya wizi.
Shekhe, leo swali lako nataka niliache usilijibu, maana naona liko nje ya maudhui leo.
Si kama huyu alitoa hukumu na nini, kwa hiyo ni wale watu nani wa mfano.
Nakumbuka ile swali ushawahi kuniuliza hili, sijui hapa wengine mnakumbuka eh? Kuna siku nakumbuka ulitaka kuniuliza, au sio wewe, ilikuwa ni mtu gani aliniuliza kwamba akishahukumiwa na serikali ndio basi tena, au sio ishapita, au sio?
Vipi?
Swali lako ni kwamba mtu akahukumiwa na serikali, au sio?
Sio hivi. Ili yani na vile vile
Hili la leo
ili swali ili hapa. Kama ni mwizi kwa mfano kakata mkono. Au alivyofanya yule Firauni kwa hukumu wale. Kwa hiyo hukumu wale hukumu wao na kule akifa atahukumiwa tena au iko pale.
inategemea, inatofautiana, haiko sawa. Ikiwa ni mwizi akishakatwa mkono, lile dhambi la wizi limeondoka.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lile dhambi limefanyaje? Limeondoka. Lakini mwanga akihukumiwa kuuawa, kama ndio kakamatwa kweli na sheria inataka sheria ya Kiislamu, mwanga akithibitika mwanga kweli na kashafanya matendo ya kuua, basi anatakiwa kufanyaje? Kuuawa. Yeye akihukumiwa kuuawa, sio kwamba ndo akafutika masuala yake ya kiwanga, kwa sababu yeye ni kafiri yule. Tufahamiana? Yule ni nani? Ule kitendo cha kukwanga anakuwa nani? Kafiri. Kwa hiyo inakuwa yeye akihukumiwa inakuwa kauliwa kwa sababu yeye ni murtada. Sawa sawa na mtu alikuwa Muislamu akaritadi, hukumu yake ni kuuawa. Haisemwi kwamba akishauliwa tena ndio keshafuta makosa arudi kwenye atakuwa Muislamu. La, atakuwa kafa kafiri.
Lakini mwizi, mzinifu kwa mfano, wakati ni Muislamu amezini akahukumiwa, basi ile kitendo chake cha kuhukumiwa maana yake ndio imefuta lile kosa kwa Allah, lile kosa ndio lishapatikana hukumu yake, atakwenda hukumiwa mengine, sio lile. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil